La kiukoo,
Baba yako akakupa jina la kiukoo.
La baba yake mzazi,
Baba yako akakupa jina la kiukoo la mama yake mzazi, linaitwaje?
la mama yake mzazi, Inaitwa Nyamkubi.
Nyamkubi. Subiri kwanza, subiri, twende taratibu kwanza.
Alipokuja yule dada alipokuja akasema
Subiri kwanza kidogo, nisikilize mimi kwa sababu nataka twende step by step, si ndio? Baba yako alikupa jina la bibi yako, ambapo bibi yako alikuwa ni jina la kiukoo, anaitwa Nyamkubi, anaitwa Nyamkubi.
ndio Nyamkubi, Nyamkubi.
Sasa kutoka Nyamkubi mpaka kuitwa Suzana, nini kilitokea mpaka ukaitwa Suzana?
Dada aliposikia tu hivyo naitwa jina hilo, akaja mbio kutoka nyumbani kwake akasema
Dada yako alikuwa anaishi wapi?
yani yeye wakati huo sasa alikuwa bado hana mji, ni mtu wa kulaundi tu, wa kutembea tembea tu.
Wakurauni.
Lakini aliponiita hilo jina tu mimi Suzana, yeye akaporomosha majumba kama yote. Yeye aliponiita mimi hilo jina,
Hebu subiri kwanza. Dada yako
akaniita mimi hilo jina Suzana.
akakuita jina la Suzana.
Sasa mimi nimekuwa ovyo ovyo. Sasa mwenzangu akakuwa
Kwa dada yako alipokuita jina la Suzana, yeye akajenga,
akabarikiwa, akajenga majumba magesi manini, akawa na utajiri mzuri tu.
yeye akabarikiwa, alafu wewe
Mimi sina kitu.
apigwe asipigwe? Nimeanza kupata pointi nyingine hapo, ili wewe udidimie alafu yeye ainuke. Kumbe kuna majina yanaiba nyota za watu. Kumbe lile jina lina maana kwamba nyota itoke ije huku ili yeye afanikiwe alafu usifanikiwe. Kwa dada yako akakupa jina la Suzana, alafu kutokea hapo
Ndio kutokea hapo sasa yeye ndio akaanza kubarikiwa.
akaanza kubarikiwa, akajenga magesti,
Akajenga magesi, lakini ndio alikuwa akai na wanaume.
akae na wanaume,
Wanaume wakija wanamzalisha wanaondoka, yeye wanamwacha tu hapo hapo nyumbani kwake.
ila na magesti.
Lakini sasa mimi sina gesi yoyote,
Wewe una gesti ngapi mpaka sasa hivi? Una nyumba ngapi mpaka sasa hivi?
na kajumba kadogo tu, sina gari hata moja.
Una magari mangapi? Hauna hata moja. Halo. Ila yeye na manini?
Ana majumba na bado anajenga, lakini sasa mwaka huu sasa mfungo wa 40 amepigwa, alikuwa anaumwa. Ananipigia simu anasema, dada yangu niombee huko, mimi naumwa, sijielewi mwili, mara ameenda kwa.
Aliwahi kukusaidia?
Hajanisaidia kitu chochote.
Pamoja na magesti yote hajawahi kukusaidia.
Hajanisaidia kitu chochote. Ila sasa nikiendaga mimi kule nyumbani, asubuhi anakuvalia nguo nyingine, mchana anavaa nguo nyingine, na jioni na mawigi.
Safari hii wewe ndio utamvalia fasheni kwa jina la Yesu.
Ananiambia hivi, wewe unakaa Dar es Salaam unakuja na nguo mbili tu. Watu wa Dar es Salaam.
Anakuambia hivyo wewe. Yeye anaishi wapi?
Anaishi Mwanza, sisi ni watu wa Mwanza.
Tunauhamisha utajiri wa gizani anaomiliki, tunauweka kwako kwa jina la Yesu. Biblia inasema mali ya waovu imewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Wenye haki wenyewe ni wakina Elizabeth. Nafundisha wewe ukajua kumbe kutokufanikiwa kwangu ni Suzana na Nyamkubi.
Ndio maana nililetewa tu jina wewe kuanzia leo ni Elizabeth.
Uliletewa nini?
Nguvu tu ya Mungu tu ilinitukia.
Ili ikakwambia kuanzia leo.
Sio Suzana tena, wewe ni Elizabeth. Nikamwambia na mwanangu huyo. Mimi jina nimepewa leo Elizabeth, sio Suzana tena.
Mtoto wako yule yuko wapi mwanao?
Huyo hapo.
Hebu njoo. Rakatakapakepekete. Sogea kwa hapa tu, sogea vizuri. Kwa Jumapili alikwambia kuanzia leo
Jumapili aliniambia kwamba nimebadilishwa jina jipya, kwa hiyo sitaitwa tena Suzana, nitaitwa Elizabeth.
utaitwa Elizabeth na tutakubatiza kwa jina hilo. Utabatizwa kwa jina hilo, na kuanzia hapo maisha yako yatabadilika. 90.
Amen.
Mwaka wa 91 ana mtoto wake.
Amen.
Majira kama haya mwakani kuna jambo Mungu atakuwa ameshakutendea kubwa mno.
Rakakapa. Narudia tena, Mati Elizabeth mtamwona Isaka wake. Mtaona Isaka wake. Nasema tena, mwakani mtamwona Isaka wa Elizabeth. Huu ni mwezi wa 10, mpaka ifike mwezi wa 10 atakuwa na Isaka, lakini kabla hajafika mwezi wa 10 kuna dalili za kutokea Isaka mtaanza kuziona. Kama alikuwa na matatizo, matatizo yale utashangaa yanaanza kuondoka. Madeni yanaanza kuondoka. Kama alikuwa ni mgonjwa, magonjwa yanaanza kuondoka. Vifungo vinaanza kuondoka. Kama alikuwa na biashara, biashara zitaanza kuja sasa. Mpaka ifike majira kama haya mwakani, hatakuwa namna alivyo, atakuwa kwenye level ya juu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kutoka kwenye Nyankubi akaja Suzana, alafu dada yake akaanza kufanikiwa. Kutoka kwenye Suzana mpaka na leo na miaka aliyokuwa nayo, hatutakuuliza miaka yako, lakini kutokana na umri unavyomuona ni mama ambaye ameendelea age go.
Na miaka 65.
Una miaka 65, bado kijana kabisa. Bado kijana kabisa, binti kabisa. Kama ulikuwa huna mume utapata, lakini anyway sio maombi yetu hayo.
Amenikimbia, anakaa huko mwanamke mwingine.
Amekaa huko. Of course hatukomea hayo. Sasa hivi ni muda wa kula bata tu.
Amina.
Sasa ni mwendo wa kula maisha. Kwa hiyo ukasikia nguvu ila nakwambia utaitwa Elizabeth.
Amina.
Na jina hilo kwa sababu limekuja madhabahuni, Mungu atakubariki kupitia jina la Elizabeth.
Amina. Amina.
Nasema tena, Mungu atakubariki kupitia jina la Elizabeth. Elizabeth wa kwenye Biblia alijazwa Roho Mtakatifu Yohana akiwa tumboni.
Mimi sasa mmenikataa, natoka tumboni, natoka sasa, ndio nimelitesa, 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 nimejenga, ndio nimejenga, nimejenga, shinda na njaa, na njaa, lakini leo natoka.
Kama vile Elizabeth alivyokuwa amecheleweshwa muujiza wa Yohana Mbatizaji mpaka malaika akauleta, ndivyo kwa Elizabeth huyu anavyopokea muujiza wake kwa jina la Yesu. Na kitakachozaliwa kitaitwa kwa jina kubwa sana. Ninavyosema kitakachozaliwa haimaanishi mtoto wa kimwili. Kuna jambo litazaliwa, hiyo ni biashara. Kuna jambo litazaliwa, hiyo ni jambo fulani la kumuingizia mama huyu kipato kikubwa. Unavyomwona hivi na wewe utaanza kujenga manyumba, utaanza kufanikiwa.
Amina. Amina.
Na ninakuona wewe ni mojawapo ya nguzo imara ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakuwa ni nguzo imara, lakini ombi moja tu, nikuonye jambo moja tu. Utakapofanikiwa usimsahau Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Pokea nguvu ya kupata utajiri kuanzia leo.
Amina.
Elizabeth inakubatiza kwa moto katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Jina hilo ninaliweka kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ninalikuza jina la Elizabeth kwenye ulimwengu wa biashara, kwenye ulimwengu wa kujenga, kwenye ulimwengu wa kumiliki apartment. Ninalikuza jina hilo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa hayatakaa, uharibifu hautakaa, kuonewa hakutakaa. Kuanzia leo, kuanzia leo ninampokonya yule aliyekuwa anamiliki mali kupitia nyota yako, aliyejenga kupitia nyota yako, anayeendesha magari kupitia nyota yako, anayekula vizuri kupitia nyota yako. Ninauleta utajiri wa mataifa na kupa wewe Elizabeth. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea.
Amina.
Pokea, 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 pokea. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kitakachozaliwa kuanzia leo ninakilinda kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Alindwe Yohana wako, alindwe kuanzia leo, hata kuputika, Hatapotea, utaongezeka.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Watoto wako watabarikiwa sana.
Amina.
Uzao wako utainuliwa sana.
Amina.
Wajukuu wako watabarikiwa, watainuliwa sana.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu, na imekuwa kwako. Sema amen.
Amina. Amen.
Utakapo kaa vizuri na tutaona namna gani utabatizwa kwa jina hilo, kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kama